Bana, Harmonize ashikwa pabaya kweli kweli. Ya, hii ni habari ambayo imetoka mapema leo kwamba Harmonize anastahili kuilipa fidia benki ya CRDB kwa kosa la kuchelewesha pesa ambayo alikopa kiasi kama cha shilingi milioni 300, ambapo makubaliano alikuwa amekiuka ambavyo walikubaliana. So benki ya CRDB ilipeleka shtaka lake kwenye mahakama ya biashara divisheni au divisheni ya biashara ya mahakama kuu iliyoketi Dar es Salaam. Hukumu imetoka kwamba Harmonize au Rajabu Abdul Ibrahim ambaye ndo Harmonize kwa jina maarufu imeamuru alipe fidia ya pesa hiyo ambayo inakadiriwa kuwa ni shilingi milioni 103. Hii ni kwa mujibu wa kutoka tarehe ambayo yeye alichukua au tarehe ambayo yeye alishindwa kulipa hiyo pesa mpaka tarehe ambapo hukumu imetolewa. Ishu bwana zimeshamkamia au imeshamkalia kishingoni Makonde au Konde Boy Harmonize. Hukumu hiyo inafuatia kushindwa kwa Harmonize kujibu wito wa mahakama kuhusu mgogoro mkubwa wa deni. Kesi hiyo ambayo ilifunguliwa kwa mara ya kwanza Disemba 6, 2023 ililenga kurejesha jumla ya shilingi milioni 103.1 kutoka kwa Harmonize kutokana na mkopo uliosalia chini ya mikopo miwili iliyotolewa na benki. Mahakama iliamuru kwa niaba ya benki ya CRDB ikitoa maamuzi yafuatayo: malipo ya kiasi kilichobaki cha shilingi milioni 103 kwa benki ya CRDB, ambayo pia riba itatozwa kwenye kiasi kilichobaki kwa kiwango cha asilimia 18 kwa mwaka kuanzia tarehe ambayo alikosa kulipa hadi tarehe ya hukumu. Zaidi ya hayo, msanii atatakiwa kulipa riba ya asilimia 7 kwenye kiasi cha hukumu ambayo itatumika kuanzia tarehe ya hukumu hadi malipo yatakapokamilika. Harmonize pia anatakiwa kuilipa benki ya CRDB shilingi milioni 10 kama fidia ya jumla ya kugharamia gharama za kisheria za kesi hiyo. Mgogoro huo ulianza Oktoba 10, 2019 wakati benki ya CRDB ilipotoa mikopo miwili kwa Harmonize yenye jumla ya shilingi milioni 300. Mikopo hiyo iliyokusudiwa kwa ajili ya vifaa vya muziki, kuanzisha studio na matangazo, ilidhaminiwa na akaunti maalum ambayo Harmonize alishindwa kuihudumia kama ilivyokubaliwa. Licha ya ukumbusho kadhaa na majaribio ya kujadili upya masharti ya mkopo, Harmonize ya kufuata ratiba ya malipo na hivyo kusababisha kesi hiyo. Hukumu ya kukosa ya mahakama iliyotolewa baada ya msanii huyo kushindwa mara kwa mara kufika mahakamani au kuwasilisha utetezi wa maandishi licha ya majaribio kadhaa ya kutoa wito ikiwemo kuchapishwa katika Mwananchi News, Harmonize hakujibu. Uamuzi wa mahakama unaonyesha umuhimu wa kufuata majukumu ya kimkataba na unaonyesha dhamira ya mfumo wa kisheria katika kudumisha makubaliano ya kifedha. Mwakilishi wa kisheria wa benki ya CRDB Bwana Frederick Mpanju aliomba hukumu ya kukosa baada ya kuthibitisha uvunjaji wa mkataba na mshtakiwa kupitia hati za kiapo na nyaraka za kuunga mkono. Jaji CKK Morris aliyesimamia kesi hiyo alisisitiza kuwa haki ya kukata rufaa imeelezwa kwa pande zote zinazohusika. Kinachofuata hapa ni Harmonize ailipe hiyo benki ya kiasi hicho cha pesa kutokana na hayo yote yaliyoelezwa hapo juu.
Na nikajaribu kuona ni jinsi gani pia watu wamejaribu kulizungumzia hili swala la Harmonize kupigwa nyundo hiyo. Wengi wanajaribu kufikiria kwamba Harmonize muda wote huo yeye anatamba na wanawake, akina Kajala, akina Posh Queen sasa hivi, lakini kumbe ana madeni makubwa ambayo yanafanya aweze kuhang out na wanawake. Sasa inakuwa kidogo ni aibu kwa mtoto wa kiume, unakopa benki alafu unafanya vitu vya ajabu kama hivi, mwisho wa siku inakuja kushushia brand yako kwa kitu kama hichi, msanii mkubwa kudaiwa na inatangazwa kwenye vyombo vya habari, is a shame. So nikajaribu kuona maoni ya wengine wanasemeje. Kuna huyu anaitwa Pointer Code, yeah, akasema Konde bana, game limekutupa bro, ongea na Simba la Masimba, acha kujikuta tembo akati mavi yako anayaja glass hayajai glass yoke sawa. Na mwingine anaitwa Isa Abdara anasema du, hatari, amejitahidi lakini alikopa milioni 300 imebaki milioni 100. Big up Konde, kopa kopa. Lakini mwingine anaitwa Allen Benjamin anasema kumbe ndo anazongaga makario. Nilijua tu watu lazima watazungumzia hilo. Lakini pia kuna anaitwa James Kiajali anasema kumekucha. Michael Mwaweza yeye anasema Harmonize ni mwanaume rijali. Yes, mwingine anaitwa Edo Muba yeye anasema du, kumbe anavimba na hela za mkopo. Lakini Enoch Kasanga yeye anasema aya, yeye ameshangaa tu hapo. Wakati Mbwana Kivava yeye anasema unachukua mkopo kisha unaenda kuhonga makalio. Wametoa wamemshambulia. Lakini wa mwisho ni Daudi Winston anasema nawe si ukachukue ujenge boy. Okay, alikuwa anajaribu kumjibu alichomwandika Mbwana Kivaa. So issue ndo hiyo, Harmonize anakabiliwa na hayo mashtaka ambayo Mahakama Kuu imeamuru aweze kuilipa benki ya CRDB. Sasa ni jinsi gani ambavyo yeye atalipa au ni jinsi gani ambavyo ataweza kufanya ili angalau kuweza kulipa huo mkopo. Lakini kiuhalisia kwa msanii mkubwa kama huyo, madeni kama haya yanakuwa yanamshushia brand, unajua Ni mtu hakunazi, ni mtu ambaye ameaminika na makampuni kadhaa ili aweze kutangaza biashara zao, lakini issue kama hizi zinavyotokea manake zinakuwa zinamwekea madoa kwenye biashara zake. Ni mtu ambaye anakuwa pia kama haaminiki vile. So naamini hii Harmonize ameiona, na naamini pia ataungana na watu ambao wanamzunguka wakamchangia ili aweze kulilipa deni hili, maana la sivyo inaweza ikaja kuwa mbaya zaidi kwa hapo baadaye. Lakini kwa hiki alichokifanya, mimi siamini kama kuna mtu yoyote ambaye anaweza akasema Harmonize amefanya cha maana. Hapa alichokifanya ni kujishushia brand tu na hakuna kingine zaidi. Zaidi watu mjifunze jamani, watu tujifunze kupitia Harmonize kwa hiki ambacho kimetokea. Usikope mkopo ukuja jua unaenda kufanyia nini. Na cha kushangaza ni kwamba yeye alijua anaenda kufanyia nini, lakini cha ajabu ni kwamba huo mkopo hajalipa. Unajua hawa watu wanapokukopesha manake mkataba unakuwa unajulikana na ni nini kinachoendelea wao wanajua. So Harmonize kwa kifupi ni kama amekosea kweli kweli, na hiyo pesa inabidi aitoe tu, hakuna namna nyingine.